Mbeera zonna, otulwanira entalo mu byonna byonna.
Tupiganie vita mbalimbali ya afya. Kila saa Mungu anakia na kifo, lakini Mungu anatufikisha.
Buli ssaawa Sitaani ajja ng'aleeta okufa, naye Mukama atulwana.
Na ndio mimi nashukuru Mungu sana juu ya mama mchakazi,
Neebaza nnyo olwa maama omuweereza
zaidi sana kutufundisha njia ya Mungu.
okutuyigiriza ekkubo lya Katonda n'okubeera ng'atubulira buli ssaawa paka olunaku lwaleero.
Mashauri nyana tupatia tangu tulikuwa make mpaka leo, inatia maisha yangu inajengwa, mimi naumbwa upya.
Awaayo
Hata Mungu anasema hii aneko ana kucreate tena upya, mimi najua atatenda mingi, lakini nilifikaka niko mufu na leo niko mzima.
yagamba Mukama n'agamba guno omwaka Mukama agenda creatinga ebipya, naye ye nga ye yatuuka nga mufu, naye omulaba nti ali mulamu.
Mimi nashukuru Mungu abarikiwe. Nilifika siwezi kula chakula yoyote,
Yatuuka nga tasobola kulya n'emmere yonna yonna,
siwezi hata mai nikakula, ninakuwa mimi naja na harufu ya kuoza, nilikuwa tayari nimekufa, lakini kupitia kazi ya Golgotha, kazi ya Mungu, kupitia mchakazi, maombi, watumishi, upendo wenyewe tunaishi naye, leo niko mzima na jamii yangu yote tuko hapa, tunashukuru Mungu abariki.
ng'ayina by'alina emmere z'alya ng'asosola mmere nga waliyo by'atalya. Naye okuyitira mu mulimu gwa Katonda, okuyitira maama omuweereza, okusaba n'abaweereza bonna, okwagala kwe tubeera naye omulaba nga ali mulamu ne famire yonna mutulaba wano nga tuli balamu. Mukama yeebazibwe.
Amen.
Praise God. Praise God. Oba njogere Oluganda oba Oluswayiri simanyi, naye ngenda kwogera Oluzungu, munansonyiwa.
Naongea kwa Kizungu mtanisamehe.
Praise God.
Amen.
I thank God so much
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yangu.
for my life. I'm so happy, but I don't know how I'm going to express the happiness or how, but I will just keep it inside.
Ninayo furaha na sijui namna gani kuonyesha furaha ninayo, lakini yakae ndani ya moyo mwangu.
I think this year everyone has been seeing me smiling a lot.
Hii mwaka kila mtu aliona,
And everyone is saying, "Why are you smiling?"
watu wakimwona na furaha, wanasema nini una furaha?
And I just didn't know why I was also smiling.
Yeye hajui nini ambayo inampatia kweli furaha.
But I was just happy.
Yeye tu na furaha.
But I remember there is a year back I wrote to God and told him, I want to have a year that I'm just smiling, even if I have no reason.
Nakumbuka siku zilizopita Mungu akamwambia ilibidi awe mtu mwenye furaha.
And I thank God so much because he has fought a lot of battles for me this year.
Na nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amemfunza mengi mwaka huu.
He has fought battles.
Amepigana vita mingi.
Health-wise,
Afya.
being someone who is always sick.
Yeye kila mara alikuwa mtu akiwa mgonjwa
And to me, when eating is a problem.
na kula kwake ilikuwa ni tatizo.
And we'll be fighting with Mama Vicky, Mama Sarah, they will make me sit, "Miriam, Miriam, you're not eating.
Mara mingi alikuwa akipigana na wamama, kwa nini yeye hakulaki kwa vile.
Miriam, you're not eating." And even if you bring for me food, I will just look at it like this.
Yeye hata kama ukimpatia vyakula atatazama tu,
And I look, I'm like, okay, I've eaten. They ask me, "Have you eaten?" I tell them, yes, I have eaten, but I have not eaten.
na ukimuuliza nimekula, atakwambia ndio nimekula, hakula mimi.
I remember before my graduation, I sat there outside, I was with Mommy.
Na kabla hajafanya graduation yake walikuwa namuuliza mama, uko nakula ama hapana?
She asked me, "Miriam, are you eating or you're not eating? As you've grown too small."
Uko naenda ukigonda kila siku ama unapunguka?
I told her, "Mama, I have issues with my stomach. Whenever I eat food, I get diarrhea.
Akasema nina tatizo ndani mwangu, kila nikula chakula ni shida na hakuna appetite, lakini kunywa vya vile.
I don't have appetite for food at all. At least I just drink and do things like that." But she told me, "Ujikaze ukule."
Akamwambia fanyuje wa do your best you eat.
I was like, okay, I am going to try.
Na ajifunze.
I left there, I was like, God, since you said I've tried, I try.
Yeye amejaribu na ataendelea kujaribu.
I'm going to try. From that day, I could eat without even forcing myself.
Tangu hiyo siku akaanza kula pasipo hata kukaza.
I eat without knowing. I can wake up in the morning, I eat and eat and eat. I'm like, but am I normal or not?
Anaamka asubuhi na anakula,
So I thank God for giving me appetite.
anakula wakati wote. Hivi anashukuru Mungu kwa kupatia hiyo appetite.
And I thank God so much for our family.
Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya jamii yangu.
Years, years back, we could come here and it reaches fasting. All of us, our faces are gloomy. We are not happy.
Miaka iliyopita walikuwa wakija hapa hawana furaha, sura zao zilikuwa zinakunjamana
And this year, it could reach like before Christmas.
kila tu mbele ya kuingia Christmas.
Daddy comes December. The whole of December is around.
Ni kusema kiu mwezi wa 12 mara mingi baba anakuwa nyumbani, wanaomba.
He waits Christmas to get done. The next day he tells you, I'm going.
Unafanya Christmas leo, kesho anakwambia naenda.
And because you're there, you thought you spent the New Year with him, he's not there. But I'm so happy that this year, it has reached on fasting and he's around.
Hata kama mnamaliza mwaka hayuko na yeye, lakini huo mwaka ni tofauti. Imefika mpaka hii wakati baba akiwa nyumbani,
And he was even telling me, okay, I want us to spend even time like as a family, things that he has never talked about in his life.
na akamwambia ilibidi tupate kubaki kama jamii, tukuwe na muda.
When he called me and told me, I want us to sit as a family, I was Are you talking the truth or you're just trying?
Tuikale kama jamii. Wakati aliposema hivi, akasikiliza akasema, unaongea kweli ama uko unadanganya tu?
He told me yes, but don't tell your mom, it is a surprise.
Akasema ndio hilo, lakini usiambie mama yako.
I'm like, okay. Then me also be here. So as we were going, he's like, I'm going to go, but I want us to first have a family feast. So I thank God so much for giving us peace at home.
Anashukuru Mungu kwa ajili ya amani nyumbani.
Because for those who know our stories, you will just see us here. Yeah?
Wale wanaojua habari zao mara nyingine wako vile tu, ama furaha ama hapana.
Even me, I sit at times, I'm like, is it us or it is not us?
Saa zingine unaweza fikiria sio wao ama
Me who used to be a girl who cries a lot, nowadays, even if you see me crying, just know I'm very happy.
mara mingi alikuwa akiwa zaidi ndani ya machozi, lakini hizi siku hawezi muona akilia.
So I thank God so much for my siblings here.
Anashukuru Mungu kwa ajili yake, kwa ajili ya dada zake anamshukuru.
I thank God so much because he has been with us when it comes to school.
Anashukuru Mungu sababu wakati walipokuwa shule
He gave us wisdom.
Mungu amewapatia akili.
This year when I finished graduation,
Mwaka uliopita alipomaliza, hii mwaka iliyopita alipomaliza graduation,
I'm so happy because through school we've been through a lot. We go through a lot while at school.
walipitia mengi shuleni.
Even if we don't talk much, we be here, we come and I look at your mother like, should I tell mommy this?
Hapa tunakuja tunaongea, unaangalia mama hata kama hatuongee mengi, lakini unajinyamazia.
You're like, no. Let me first try if I'm strong.
Lakini anafanya kuonyesha kwamba yuko na nguvu.
So I'm so thankful that God has given us wisdom to finish school.
Mungu amewapatia neema kumaliza masomo,
I am so thankful and very happy because we started school, me and my two brothers.
na anashukuru Mungu na ana furaha. Walianza masomo yeye na kaka zake wawili,
Whenever we moved, we moved three, me, Jano and Moise, we were moving the three of us.
walikuwa Moize, Jano
It reached graduation.
na wamefikia graduation.
They started telling me, Jano tells me my name is not on the list.
Jano wakati alisema jina yake haiko list, akajisikia vibaya
I felt bad. Bad, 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 because we had plans, a lot of them. Even Moise tells me the same thing.
sababu wamepangilia mengi
I felt bad. I told God, but we've been moving together. Why are you leaving me here?
na mpaka hivyo wataendelea tu pamoja.
Me, I go alone and my friends are behind.
Yeye akajisikia vibaya kuna amesogea, wengine wanabakia nyuma.
I felt really bad. I couldn't even tell mine, but when she was telling me, I was just smiling. Like, I am in pain.
Yeye tu pale akiwa akionyesha tu furaha.
But I thank God so much because they finally did it.
Mungu abarikiwe sababu kwa mwisho Mungu alitenda.
And I know even if we didn't come to thank God, but we have to still come to thank God. The three of us.
Tutarudi tu tupate kushukuru Mungu sisi watatu.
And I thank God so much for Mama.
Nashukuru kwa ajili ya mama.
Webale nnyo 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 okunjagala.
Asante sana kunipenda.
Sina, I don't know. I even don't know how to even say it.
Hajui namna ya kuiongea.
Naye mwebale nnyo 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 nnyo. Ne mama wange omuzadde naye nina
Nawashukuru sana. Mama mzazi anamshukuru pia.
enkutu zange, naye neebaza nnyo okunjagala nga bwe ndi.
Hata kama kuna jeuri na kiburi yake, lakini anampenda, anashukuru.
Neebaza nnyo.
Bwana asifiwe.
Kama yebazibwe.
Mimi nashukuru Mungu
Nange nzize okwebaza Katonda.
ya kwanza kwa uzima.
Ekisooka obulamu.
Siku yenyewe tulikuwa hapa na meza ya Bwana,
Ku lunaku twali wano nga tulina okusembera, Katonda yamugamba
Mungu aliniambia hawakupenda nimalize mwaka.
badde tebayagala amale mu mwaka.
Asa Mungu aliongea ile masemo,
Katonda bwe yayogera ekigambo ekyo, bwe yagamba ekigambo ekyo, n'abeerawo ng'ali mu kutya
nikasikia niko na woga sana tena sana. Bieke kwenye nilikuwa
eri gy'abadde.
nimepona maaksida mengi
Yawonye obubenje emirundi n'emirundi oba mirundi mingi.
na magonjwa ya COVID mimi nilipata
Endwadde ya COVID ye yalwala,
lakini mimi nashukuru Mungu sana, leo niko hapa, niko mzima, sikupata shida yoyote.
ne yeebaza Katonda. Olwaleero ali wano, ali bulungi, talina buzibu bwonna bw'afunye.
Mungu alinilinda
Katonda abadde wamu naye
na analinda kila mtu kujamii yangu, na ninyi wote akawalinda.
n'akuuma buli omu mu famire ye, nammwe n'abakuuma.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa kushughulika mwaka mzima.
Nebaza Katonda nnyo olw'okulabirira mwaka mulamba.
Watu wengi walikosa hata kitu ya kukula,
Abantu bangi babadde nga tebalina yadde kyakulya, abamu nga tebalina bwe basula oba okwebaka.
nafasi ya kulala hawakuwa nayo. Lakini mimi nashukuru Mungu sana kwa hiyo neema yake.
Neebaza Katonda ku lw'ekisa kye.
I'm able to sleep, I'm able to go to school and get everything that I need.
Anaweza kalala, aenda shuleni, anapata kila ambayo anahitaji.
Mimi nashukuru sana Mungu kwa maombi ya mama.
Yeebaza Katonda ku lwa ssaala za maama,
Juu kwenye yote mimi naweza kuwa,
kubanga wenna wenna w'abeera okusaba kunyamba nnyo.
maombi yako inanisaidia sana. Na ninyi wote asante sana kwa maombi yenu.
Nammwe mwenna mwebale kutusabira.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa kunipasulia njia mingi.
Yeebaza Katonda nnyo olw'okutemerako amakubo.
Siwezi ongea yote lakini mimi nashukuru.
Talina byonna, tagenda okwogera byonna, naye nga Yebaza Katonda.
Na mimi nashukuru Mungu sana ile mama alisema Desemba.
Nebaza Katonda nga bwe maama yagambye Disemba.
Sie kwetu haikwake mwezi ya furaha.
Waka tetubeera musanyu Disemba, naye omwaka guno guwedde
Lakini hii mwaka ninaishi kulikuwa changement kubwa sana.
wabaddewo enkyukakyuka mu famire.
Sasa papa nakia kunyumba, si wote tuko na furaha.
Taata we yazze waka ffenna tubadde basanyufu.
Mwaka zile zilipita ikuwaka vile.
Emyaka emirala eyo ebintu tebibadde bwe bityo.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa hiyo changement.
Nebaza ku lwa enkyukakyuka mu famire.
And as I'm speaking today, and I pray
Na sawa vile niko naongea na naomba mwaka ujao
next year, as we are praising God,
wakati tunatukuza Mungu,
I pray that my father is here with us.
anaomba baba yake pia apate kuwa hapa kushukuru Mungu, na ana imani kwamba atakuwa hapa.
And I have faith he will be here. Basi mimi nashukuru Mungu sana kwa mamangu.
Yebaza nnyo Katonda ku lwa maama we omuzadde.
She has been there for me.
Yebadde alikuwa pale juu yake.
My mom calls me in the middle of the night just to talk to me, to pray for me.
Mama anampigia hata usiku, katikati ya usiku kuongea naye, kumwombea.
I thank her so, so much for loving me,
Anamshukuru kwa kumpenda sana,
for bringing me up to where I am today.
kumkuza mpaka anapofika leo.
And I thank all my mamas, Mama Sarah, Mama Esther, Shanga, everyone else who has put an effort to see that I'm okay.
Na nashukuru wamama wengine wako hapa, Mama Sara, Mama Esther, kila mtu mahali hapa,
I thank you very much.
sababu wengi mnajali na mnatamani kujua niko namna gani, naendelea vizuri.
Thank you, Papa Paulo. You're seated here at the back, but I can see you.
Nawashukuru, nashukuru Papa Paulo na wengine.
Thank you for everything you've done for me.
Nashukuru kwa yote ambayo umenitendea.
And all my sisters, Sister Grace,
Na dada Grace pale na kusalimu.
hello. May God bless you so much for always talking to me.
Mungu awabariki ninyi wote, mmemtia nguvu.
And a special thank you to my brothers here, Jano, Gershom, Daniel.
Na nashukuru kaka zake Jano, Gerson.
Thank you for making my year so beautiful.
Nashukuru kwa kuendelea kumpenda.
Thank you so much, my sisters.
Wadada ambao mko hapa, nashukuru.
Thank you so much, Grace.
Grace, ninyi wote nawashukuru.
You see Grace?
Ule Grace mnayemuona
Grace brings light. She brings light.
analeta mwangaza
She brings light and happiness to everyone.
na analeta furaha kwa kila mtu nyumbani.
I thank God for her life.
Mungu ampatie uzima.
And I thank everyone else in church
Na nyinyi wote kanisani ninawashukuru kutuombea.
for praying for us. May God bless you all.
Mungu awabariki ninyi wote.
Happy New Year, everyone.
Nawatakia mwaka wa amani na wa heri.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I've also come here today to thank God.
Nakuja pia kushukuru Mungu.
I would like to start by, I have to thank God for my life.
Anashukuru akitanguliza kushukuru kwa ajili ya maisha yake.
Like how Mama Vicky was preaching here before a few minutes ago, she said, what's so special about you, one person, that among the millions of people that have died throughout the year,
Akikumbuka neno ambalo mama aliongea kwamba hii ni nani ama sisi ni wanani, wengi ambao wametoweka, wewe ungali kati ya wale ambao wangali wazima.
many people have died in the year. So many people you hear like, today this person died. We know we had COVID the whole year. We still have COVID.
Wengi wamefariki ndani ya mwaka, wengine wamekufa na COVID, lakini
But what she preached was true, that who are you? Like among everyone, people who do millions, there are people who are very rich.
yale aliongea ilikuwa kweli. Watajiri wamefariki, watu wenye jina wameenda,
You see, they help a lot of people. They help like other millions of people to better their lives. But for me, I'm not very special. I've not done anything, but God has protected me the whole year.
na hata watu wenye kujitoa sana wakafariki, lakini yeye Mungu amemwacha tu aishi kwa neema.
And for that, I thank God very much.
Nashukuru Mungu sana kwa ajili yake.
I thank God because this past year, 2021,
Nashukuru Mungu kwa mwaka uliopita 2021,
I was able to sit for my UNEB S4,
alikaa kidato cha nne ama quatrième secondaire,
and I passed very well. I was the second in school.
na aliweza vizuri akawa wa pili shuleni.
And for that, I thank God very much.
Anashukuru Mungu kwa ajili yake.
And I also continue to thank God because after we did exams, we sat for S4. We know how Uganda was the whole year. The government closed a lot of schools. No one was going to school.
Na nashukuru Mungu wakati walipomaliza mitihani sawa vile na government ilivyofunga masomo,
But somehow for us, they managed to send us back to school. My parents managed to send us back to school in September. We were sent back to school to go and study.
Lakini wao walipewa neema wakaenda wakasoma kwa mwezi wa Septemba wakaanza masomo.
And on that, I cannot forget to thank Mama Vicky very much.
Nashukuru mama mjakazi, Mama Viki sana.
Because at that time when we were going back to school, she's the one who helped us. She gave the money that we first go to school.
Wakati walipoenda shuleni mama ndio aliwapatia hata pesa sema waende shuleni,
And for that, I thank her very much.
na anamshukuru sana.
I also thank her for her prayers, for always praying for me,
Maombi yake kila mara akiniombea, namshukuru.
for always looking out for me in her prayers. I know there are lots of people, but I appreciate that she keeps me in her prayers.
Watu ni wengi ambao ilibidi apate kuombea, lakini kama anaweza nikumbuka namshukuru.
I also thank everyone in the church, the servants of God in the church, for always praying for me.
Na kanisani nawashukuru ninyi watumishi, ninyi wote kwa kuniombea.
I thank Papa Theo for his advice.
Papa Theo kwa ajili ya mashauri kila wakati kuwashauria.
We always talk and he gives me advice, and for that I thank him. I also want to thank God for my family,
Anashukuru Mungu kwa ajili ya jamii yake
for keeping us all safe.
kwa kuwalinda wote salama.
Okay, maybe apart from Sarah who got COVID, but the rest of us have been fine.
Na mbali na Sara ambaye alipata COVID, wote walikuwa salama. Sara ndo aligonjwa, lakini naye saizi yuko sawa.
But now she's fine. I thank God for my parents.
Anashukuru wazazi
I thank God for my mother, for always looking out for me
kwa ajili ya mama yake, anashukuru kwa ajili ya kumshughulikia na kumhudumia na kumpenda.
and for loving me. I also thank God for my father for keeping him safe
Anashukuru Mungu kwa kulinda baba yake mzazi
and for enabling him to be here with us this year.
na kumruhusu kuwa pamoja nasi mwaka huu.
I continue to thank God.
Anaendelea kumshukuru kwa yale.
And you can't just get one day to thank God. It's something that you do every day. You can't just thank God one day. God continues to bless people every day.
Ataendelea kushukuru kila siku, sababu hatamshukuru siku moja tu, sababu Mungu anambariki kila siku.
But today that we've got a chance to come here in front of God in church to thank Him,
Leo kupata neema kuja hapa kumshukuru Mungu, anamshukuru Mungu.
and that's a blessing.
Hiyo kwake ni baraka.
Amen.
Mungu abariki.
Praise God, church.
Bwana Yesu asifiwe.
I've also come to thank God.
Nimekuja pia kumshukuru Mungu.
First of all, I thank Him for my life
Anashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake.
because it hasn't been an easy year.
Haikukuwa rahisi mwaka huu.
In August last year,
Mwezi wa mnane mwaka uliopita
we traveled, me and Priscilla, we traveled to Congo, to Goma.
waliendaka wakasafiri Goma.
And traveling by road is like really hard
Kwenda barabarani haiko rahisi.
because I have, okay, like you be fearing, oh my God, maybe they'll get an accident here.
Utaenda ukiwa na uoga, saa zingine utaanguka kwenye ajali.
And in Western Uganda, the roads are really like
Ndani ya hiyo parti ya West barabara zinakunjamana,
winding. And Ugandan drivers, it's like they don't like their lives, they don't want to live.
na wa driver ndani ya Uganda wako pale hawajali, wanaenda tu.
It's like they just want to die at that moment.
Unaweza fikiria wanataka kufa tu sasa hivi.
So I thank God very much for protecting me.
Kwa ulinzi wa Mungu tunamshukuru.
And I thank God for giving me my parents.
Anashukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wake.
I've met many people in school, like where we are right now.
Na watu wengi ambao wamewakutana shuleni wanaposomea.
Some of them have lost their parents last year.
Wengi wamepoteza wazazi wao,
But me, my parents are safe.
lakini yeye wazazi wake wote wangali wako.
And yeah, my mom, especially my mom, I thank God so much that she's okay.
Na zaidi ya yote anapenda mama, anashukuru Mungu kwa ajili ya mama.
Because also her driving can scare you sometimes.
Mara mingi anatembezaka ndani ya gari.
And I wonder how she's still okay, no accidents, no nothing.
Ni kusema hata kama katika kutembeza Mungu angali anawalinda, hakujakuwa kibaya kinatokea ama ajali yoyote.
So I thank God very much for that.
Anashukuru Mungu kwa ajili ya yale.
And I also thank God for my family, my sisters and my brother.
Anashukuru Mungu kwa ajili ya dada zake,
We are always together.
wote wako pamoja kila mara.
Many families are usually split up. They're like, some people don't like each other and they argue a lot.
Kuna jamii zingine zimegawanyika, watu hawapendani,
But I thank God that our bond has grown stronger.
lakini wanashukuru Mungu sababu wao wako na komala pamoja na kwa umoja.
And I thank God also for the health of my father.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya afya ya baba yake mzazi.
He doesn't live with us, but we pray for him all the time. And wherever he is in Congo,
Na wanaendelea kumwombea alipo Kongo, sababu mara mingi hakuwa pamoja na wao.
we know he has very many enemies, and yeah, people want him. Like, everyone has enemies, so.
Anajua kwamba ana adui pia wengi, sawa vile wengine pia wana maadui.
But I thank God very much for keeping him safe.
Lakini shukrani zimrudilie Mungu sababu aliweza kumlinda.
And I thank God very much for Mama Vicky.
Anashukuru Mungu kwa ajili ya mama mjakazi.
She always prays for us, even though we don't know it.
Mara mingi anakuwa mwenye kutuombea
And her prayers have done a lot in our lives.
na maombi yake yamefanya mengi maishani mwetu.
I also thank God for Papa Theo,
Anashukuru tena Papa Theo,
because he's always praying for me.
anamwombea kila mara
And he always gives me advice on how to lead my spiritual life.
na anamshauri namna anamwelekeza katika maisha ya kiroho.
And I thank him very much for that.
Anamshukuru kwa ajili ya yale.
And I thank God for all my mothers here, Mama Sarah,
Anashukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wote ambao wako hapa, Mama Sara, Mama Esther na wengine.
for Mama Esther. Thank you very much for loving
Tunashukuru kutupenda
and for loving our family.
na kwa kupenda jamii yetu.
Amen.
Amen.
I want to thank God for all that He has done for me. I want to thank Him for enabling me through school,
Anashukuru Mungu kwa yote ambayo ameyatenda na hasa zaidi kwa kumwezesha shuleni.
because I finished my UNEB early in the year in March.
Alimaliza mitihani yake shule ya msingi ya 7 mwaka uliopita mwezi wa 3.
I was home for a long time doing nothing, just sitting.
Alikuwa tu akikaa, hakuna jambo lolote analofanya.
Then Mom found a school, we started going online. This was the one back.
Na Mungu mama akampatia shule ni masomo ambayo alikuwa anasoma, na zaidi ilikuwa online ama kwa internet.
Because it was online, there were many problems. It rains just a little bit and electricity just goes.
Na unajua ilikuwa online, unakuta mlikuwa matatizo mingi, hata mvua ikinyesha umeme naenda pale masomo na katika.
And sometimes even me, I didn't want to wake up to start learning.
Na mara nyingine saa zingine anajikuta tana mwa kulamuka kusoma vile vitu vya online.
But I thank God for Mommy because she was pushing me a lot to learn.
Anashukuru Mungu kwa ajili ya mama alikuwa akimsisimua.
And I thank him because many people, when they skip a class, because I studied only one term. When they skip a class, they don't do well. They start doing bad.
Anashukuru wengi wakitambuka sawa, kwa mfano klase ama trimester, unakutaka ni masomo ambayo hayaende vizuri, haitembei vizuri.
But I thank him because I did only one term of S1 and I finished very well.
Lakini yeye nashukuru Mungu alisoma tu trimester moja ya premiere na secondaire na akapita vizuri.
I got good grades in all my subjects and I got promoted easily.
Alipata kuru zake zote na akafanya vizuri.
I also want to thank him for the whole church.
Na naleta shukrani kwa kanisa lote.
All of you are very friendly to me.
Ninyi wote mlikuwa mkimwombea.
You cannot find anyone angry. You just find them happy to
Unakutaka watu wote wako na furaha, hakuna wakati utakuta watu wanahuzunika.
I also want to thank him for Mama Vicky.
Anashukuru Mungu kwa ajili ya Mama Vicky
Always praying for me.
akimwombea kila mara.
Sometimes even advising me to do some things.
Na mara nyingine zingine akimpatia hata akamwambia fanya jambo fulani.
I also want to thank him for Papa Theo,
Anashukuru Mungu kwa ajili ya Papa Theo.
because sometimes when I go to Tengeneza there, I don't have anything to say.
Na
Sometimes
wakati mwingine akifika fasi ya matengenezo yeye anakuwa hana hata ya kuongea.
but I want to thank him because sometimes he brings the truth out.
Lakini anashukuru sababu mara nyingine anamwambia na kumuonyeshea nini ambayo anaweza kutengeneza.
And I thank him for the family.
Na anashukuru kwa ajili ya jamii.
Everyone is very nice, everyone is happy.
Wote ndani ya jamii wamekuwa wazuri kwake.
And I thank him for my life, protecting
Na nashukuru Mungu kwa ajili ya uzima wake. Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to thank God for my life.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha.
This past year I got sick.
Alikuwa mgonjwa ndani ya mwaka uliopita.
There are times when I could not eat.
Eat. I lost appetite for things.
Ikafika muda hata kula ikawa ngumu kwake.
But I thank God for everything He has done for me.
Nashukuru Mungu aliyemponya.
I thank God for the way the year has been.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya mwaka ulivyotembea.
My school things have been up and down. I go to school in 1 month, come back home.
Masomo yao haikuwa rahisi, saa zingine wanasoma, zingine wako nyumbani, wako shuleni, hivyo hivyo.
But I want to thank God because He enabled me to finish my primary the past year.
Ila Mungu alimwezesha na akamaliza primary yake mwaka iliyopita.
I want to thank God for my family.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya jamii yake.
They've always been there for me,
Walikuwa pamoja naye kila mara,
especially my mom.
na zaidi ya yote mama.
I want to thank God for everything she has done for me.
Kila ambao amefanya kwake anashukuru.
There are times when she's sick, but then she gets energy to do stuff for me.
Unakuta hata akiwa mgonjwa anajitia nguvu na anaendelea kumshughulikia.
I want to thank God for the way December has been. My dad came back.
Anashukuru Mungu kwa ajili ya mwezi uliopita wa Desemba, baba alifika nyumbani.
At home we have been very happy when he was there.
Na alipokuja wakajikuta wana furaha nyumbani.
I didn't expect it to go that way, but it did.
Alikuwa hatarajie kweli yanaweza yakakuwa hivyo, lakini Mungu amefanya vile.
I want to thank God for Mama Vicky.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya mama kazi.
I don't know how I can express my happiness that she has been there for me.
Ajue namna gani ya kuonyesha furaha yake kwa ajili ya kazi anaendelea kuwafanyia.
She has prayed for me.
Anamwombea, anamuongoza
She has guided me. Even when I was in school.
hata akiwa shuleni,
I'm blessed that she could remember me in her prayers.
anakuwa akimkumbuka kwa maombi yake. Haleluya.
And I want to thank God for this church.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili.
They've done so much for me.
Na asante ninyi wote.
They've prayed for me, given me advice.
Na zaidi kuendelea kumuongoza na kumwombea,
Amen.
kumshauria. Mungu awabariki.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I also want to thank God for doing everything for me.
Anashukuru Mungu kwa kumtendea yote maishani mwake.
This week I've been sick,
Wiki hii juma, wiki alikuwa mgonjwa,
but I'm glad that God has made me better now.
na ana furaha kuona Mungu amemwezesha na kupatia afya sasa.
I'm glad that God has made my father come back home.
Anashukuru Mungu kuleta baba nyumbani,
And he always does things for me.
na kila mara anamtendea vitu vizuri,
He buys me things.
anamnunulia anahitaji, ikiwa vyakula yote anampatia. Amen. Haleluya.
Haleluya. Yesu. Tutumbo